Nafasi ingalipo, basi tungeitumia nafasi hiyo kufanya vizuri na si kufanya vibaya, kwa sababu maandiko yanasema kwamba fanyeni kazi ingali nuru mnayo, maana giza linakuja ambapo hamtaweza kufanya kazi. Kama umepewa nafasi ya kuishi, kama umepewa nafasi ya uhai, nafasi hiyo unaweza ukaitumia kama fursa kutenda wema, kufanya vizuri, kila jambo lililo ndani ya uwezo wako. Maana kama ni kuishi, tumepewa kuishi kwa muda. Uhai tulionao, uzima tulionao, tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mungu, na haina maana kwamba uzima tulionao utaendelea miaka yote ama siku zote. Kuna kipindi hatutakuwa nao, lakini fahari ya pale ambapo tutakuwa tupo kwenye shida ama tupo kwenye changamoto, itakuwa ni kipindi cha salama, kipindi cha uzima. Tuitumiaje nafasi hiyo kufanya vizuri, kufanya kila jambo jema lililo ndani ya uwezo wetu. Fanya vizuri, lakini jiepushe na kufanya yale ambayo haupaswi kuyafanya. Kufanya mambo mabaya, mambo ya hovyo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, hayampendezi Mungu. Jiepushe kufanya mambo kama hayo. Kwa duniani, Petro anasema sisi tuwapitaji. Maanake kama tuwapitaji, tunatakiwa tujue kwamba kula ambako tunaelekea kunataka tufanye nini ama tuendelee na jambo gani. Maanake kama kwetu tunakoelekea tunatakiwa tufanye vizuri, basi tungeitumia vizuri hiyo nafasi. Ukiona mkono ni mzima, vidole hivi ni vizima, ina maana kwamba vitakuwa vizima miaka yote, vinaweza visiwe vizima. Kwa hiyo ni vema leo hii nikatafuta kufanya lile jema ambalo liko ndani ya uwezo wangu ama ambalo liko ndani ya uwezo wako. Duniani tunapita, hakuna mwenye cheo yoyote. Cheo ulicho nacho, nafasi ulionayo, uwezo ulionao, utumie kutenda wema, utumie kufanya vizuri. Usifanye vibaya kwa namna yote ile, kwa sababu mabaya ulionayo unayoyafanya au mema unayoyafanya, kuna mahali fulani yanaandikwa. Hayo ndiyo ambayo yatasimama na wewe siku ya shida yako, siku ya tabu yako, siku ya maumivu yako.